Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, after the video of Hannah Benta zilianza kutrend, huyu dem alikuja akaambia wasee at first she don't care and she is ready to live her life without the disturbance of this kind of videos. Because alikuwa anasema watu wengi wanafanyanga this kind of videos wakiwa indoors and she is not the first one kupatikana kwa scandal ya trending or leaked videos kama hizi. But at the end, after kukaa chini na kufikiria, she came up with a statement yenye up to now her fellow ladies wanasema ni mistake yake alifanya and she should not drag all ladies kwa hii story yote. So Hannah Benta alikuwa anatag all the women reps in Kenya kwa her Insta story ama kwa her Instagram post akisema kwamba they must come kwa hii matter yote about leaked videos and watu wote wenye walihusika kusambaza hii video inafaa washikwe. But the people in her comment section wanasema hii ni msiba wa kujitakia, that's why they are not ready to cooperate in any way. So hii ni story yenye hadi women reps wenyewe hawawezi endelea kuipush cause one, this lady kwa hiyo video alikuwa na other lady wakifanya their thing kwa the video, and in Kenya, according to Kenyan law, we don't support LGBTQ in our country. And also alikuwa anasema hii video iko against gender based violence. How comes time alikuwa ana allow another person akirecord yeye na the other girl, hakufikiria vitu kama hizi zinaweza happen? And at the end of the day ameanza kujua ako na mtoi and hii story yote itakuja kumhit in future cause mtoi ana grow, and at the end of the day mtoi akigrow akiwa mkubwa atakuja kuona venye mamake atakuwa akifanya, cause she claimed that mtu alipost hiyo vida inafaa adelete. But Telegram, once umepost vida and watu wengi wameidownload ama wameireshare, itakuwa ni hard sana kutoa hizo types of videos kwa internet forever, cause million and million of people sahi wako na hizo vida and everyone wants kuona tabia za dem kama hawa. And at the end, before mtu afanye kitu lazima akae chini ajiulize end goal ya hii kitu nini and what if, cause vida kama hizi zinakuanga na most chances za kuleak. So inafaa mtu ajiuliza, what if zileak, the end goal ya kushoot vida kama hii ni gani? Okay, unaweza sema ilikuwa ni private video ya kujibamba, but as long as mko more than three people in a room, siri si siri, anything can happen, anything can leak. Mnaweza kosana na hiyo story yote iende ama isambae. Up to this point, Hannah Benta inafaa tu akae chini mwenyewe anyenyekee, akijua kwamba hii story haiwezi isha the way anataka iishe, and anyone mwenye alihusika kwa hii story ni yeye mwenye aliallow wakuwe hapo wakirecord ama wakijibamba na the other fellow lady mwenye alikuwa naye kwa that particular room at that particular time. So si time ya kukuja kuadvise Wakenya venye inafaa wafanye ama inafaa waache kureview the kind of video yenye ilikuwa posted. Makosa ni yake and mistake ikifanyika inafaa ufind a way ya kuicover, but the way ya kuicover si kutag other fellow women kwa story kama hizi. To her kitu amefanya, anataka every women akuwe involved na amsupport, and imefika time pia hakuna kusupport kitu kama ni mbaya ni mbaya. So it's high time pia ladies kuprotect their legacy, cause one step mistake, ukimistake in this country of ours Kenya, utatrend everywhere na hakuna mtu atadiscuss story yako cause ulikuwa willingly kurecord hiyo vida, hata kama ilikuwa ni vida private, as long as mko more than three people, hiyo sio private tena.